Welcome guys, welcome back to another episode of Zoza Sportscast, and today I'm joined by the one and only, the baller, Crossbar Challenge
City Bad.
connoisseur. Amehost wastar wengi, actually amehost masters kama over 50, bro.
Haijafika.
International, local, na saa sisi wenye tulianza nao upcoming, bado tuko upcoming, hatujaipata slot ingine tena.
Haijafika.
But anyway, welcome Annette. Ukoaje?
Thank you. Niko poa, ukoaje?
Mi niko poa. Nimeona the steady rise imekuwa crazy. Congrats.
Ai, gani?
Congrats.
Thank you though. Steady rise ni nini?
Kwa namba zako.
Ah, numbers ni nini? Numbers okulangi numbers.
But pia brands, umefanya kazi na brands kadhaa since the last time ulikuwa hapa. Congrats.
Mambo ya God.
Mambo ya hiyo ni mambo ya God.
Mambo ya God. Mambo ya God manze.
Juu nimefika tukiwa na wewe jana ndo nilikucheki page ya TikTok kwa 100K. That's a huge milestone. Sasa rate card najua inapanda. Sasa hiyo chezea mamita.
Ah, kuna kitu. Amen, guy God. Listen to him. Yeah, but it's been great. I mean, kuna kitu inaitwa authenticity. When you're authentic, vitu ziukaa mtu.
True, kweli. Hopefully tukinominatiwa, inshallah pia sisi tunaomba tunominatiwa tena hii mwaka.
Ai, watu wenye wameshinda wakose kunominatiwa aje? In which life? You have to go back to back like Arsenal would never.
Hiyo ni kali.
Arsenal would never. Anyways.
Talking about Arsenal, jana tulikuwa workshop ya creators with Arsenal Fan TV. Shout out to Cecil, Rod, Limak and Kenya. Ala sikuwa najua ni Kenya with an H at the end.
Imagine. But those people are cool. Like, yes.
They're so easy to interact with.
And then creators economy, nilikuwa naambia watu yes, niliwaomba picha. Nilienda nikaomba picha alafu nikaongea matope. It is allowed.
Of course, lazima.
It is allowed.
Lazima uweke hapo kabanta mbili tatu.
Because these guys are the greatest of that in that line. Banter yao ni out of this world. Kila mtu anajua hivyo.
Do we have any other fan media TV that's that huge?
No. I don't think so. Kama si kama Man City.
Nyi mko nayo?
Wanaitangwaje? Ni City, wanaitangwaje? City Lads, City something like that. There's a group of like very young boys that are trying to carry the agenda. But si ati wanaweza pelekwa ati, wanaweza kuja ati Africa tour zi, hatujafika hapo. Manchester United? Other than Mati FC.
Hata unajua Mati FC ako peke yake pase. Na feel kuna Stretford Paddock, which is not that huge.
That big.
Bado McGoldbridge. But hatuna ati wase wa Fan TV, ati Man U Fan TV.
Hamna Arsenal Fan TV. Actually hata Mati FC afanyangi fan reaction.
It's, yeah, ni kaa tu McGoldbridge.
Hakuna mse anafanyanga.
We don't have. Ni kaa tu McGoldbridge.
Hakuna mse anafanyanga fan reactions. What happened?
What happened? It has never started.
Si uende uanze.
Ama ni sisi hatujui.
Manze ama ende uanze.
Sio visa. Kindly.
Chapa visa uambie guys I have an idea. Uanze kutravel pre-season na Man U, why not?
Ama ningeambia kina Robi wanibebe.
Maze, wamekuacha Kenya na uliwameet. How?
Wow. Next year bado tutapatana. Last year nilipatana nao.
Na kuna kitu kuna watu wengine wasaidikangi walai.
Lakini acha niseme ya last year ilikuwa so abrupt. Ya hii mwaka pia ilikuwa abrupt.
But at least tumefanya content.
Tulipigiwa lini?
Hiyo ndio inamatter.
Yeah, tumefanya content. Pia last year ilikuwa off off. Picha mbili tatu. At least this year mimi ni fan.
Kwambia mimi ni fan wako. Keshi hapo.
Keshi. Maybe next year. Hopefully next year it will, maybe nitakuwa Europe inshallah.
Amen. Kama Silver Kid umeona sasa yako Morocco.
Hey, bro.
Kuna watu wana hii.
Hadi kama vinde tulikuwa tunacheza naye tona akipea Kibz ACL.
Wacha nikwambie, Vindi kwanza tulikuwa na yeye juzi.
Ehe.
Vindi akanishow. I need to make it. Na nikimake it, sitawasahau. Guy, please reply my DMs, please. Please.
Labda sasa umtext in German.
Ah.
That's ana reply, eh?
Ama dem yake ndo namkalia kidogo. Inaweza kuwa mbaya.
Eh.
But congratulations to all the creators.
Eh.
I think ni possible. So ulienda ukashinda Creators Award. Wewe si mtu hivi hivi pia.
Unajibebaje wewe?
Asijibebi ndogo. Ni juu Kenya bado, South Africa huko najulikana sana kuliko Kenya.
But it's a good place to start, sindio?
'Cause msee kama Mike Moto na hiyo following yake bigi, hiyo the respect that alikuwa ananipea tukiwa huko, niko wa ni crazy.
Ama uende South Africa lakini utafukuzwa.
Sijasikia wakifukuza creators.
Afukuzi Kenyatta.
But na feel kuna challenge fulani Robbie alicall out the Kenyan top clubs that they don't have a YouTube channel where they don't show their games.
Oh. Yes. Crazy. Even I think when they're negotiating for rights, they give all their streaming rights exclusively to Azam or to DSTV, whatever.
Yeah. That Azam.
They give them exclusively. While we see in some clubs, especially the popular clubs, kina Azam and Yanga, even if they don't get the full rights, we see highlights, we see training pics, we see training videos.
Yeah.
Mi by the way, mi sijaiona training video ya watu.
Actually,
Nataka mnishtue mkifanya. Unaonanga zile za kitambo kitambo when we were starting and when we were young. Out of ungeona video ya Messi akipiga crossbar blindfolded. See those funny funny videos.
Yeah.
I think, I don't know if it's Brentford or Sunderland. They were doing like shots on the keeper and they had like 100% conversion rate. Like Bournemouth.
It's Bournemouth. Bournemouth. Yeah, kina Kroupi.
Bas.
Yes.
So can we have to engage, kama build a community?
Na feel kwanza sahii ati ukienda kusearch AFC vs Bandari utaipata tu kwa FKF TV.
Na nini? Na NTV. Highlights.
Hautaipata kwa page zao za tuseme kaa ni Bandari ama sijui kaa ni AFC.
Gor Mahia TV.
It's crazy. It's crazy.
Maze, and we need to do si mnipe jo, lakini hata siwezi wafanyia.
Hata nini za ka tuseme wako na youth team, unafaa kuwa unaonyeshana hizo magame
Like Sharks, like what Sharks is doing. Unaonanga Sharks vile wanatokeanga tu highlights kwa
highlights, but sasa imagine watching the whole game kwa YouTube, inaweza dai ni aje, alafu wana stream. That's a way of earning income.
Especially NSL teams. Kama Kawa Pride wanafanya hivyo na kwa Division 2 I think. Na wana stream game zao wako na
Walipanda.
ama walikuwa Division 3, mi najua sijuangi.
Walikuwa Rijo. The last time I checked, it's Rijo.
Region. So imagine wako regional, wanalipa commentator, I think inafanywa na one of the Sport FM presenters. Wako na fan cams, wako na training pics. Wana invite, I think there's a certain girl who won the Champions League. Yes, she came, wakafanya meet and greet, wanafanyanga press conferences, wanafanyanga end of year dinners.
Nilicheki hadi walipatana na NCT some other time.
Imagine.
'Cause liliona Marcela Wori na jezi ya Kawa Pride.
Imagine. Like, I think it's so unfortunate that a club has to be owned externally, owned by somebody who's not from Kenya to perform.
This
Kama angalia NCT. NCT ingekuwa owned locally, unadhani in fact ilikuwa owned locally before ibaiwe.
Exactly.
Did we even know them?
But at least kwa hierarchy kuna Wakenya.
Yeah, definitely. But do you think that even the funding, would it be available?
Okay, yeah. Ni ngumu.
Yeah. But tufanye better, guys.
Nimeona update fulani AFC wamelease grao ya deaf school. Iko sasa ni training complex yao.
Aya. Walitoka KSL?
Nimeona tu like a few minutes ago, wamelease nini fulani.
Mbona FC wapendangi kutumia locally available material kama like, sorry, kama like Kasarani or Nyayo Stadium?
I guess sasa wanataka kubuild yao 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 yao, like their own.
Oh, wanataka kugrow their own thing.
Yeah. Which it's a huge thing.
Because I mean, Tusker is training in KU. I think those are their grounds, other than maybe Kasarani. But Kasarani itafungwa soon because of AFCON. Gor Mahia wanatumianga annex.
Kwanza hata Gor Mahia na venye wako na ma sponsors kama F1.
Tutauliza.
Sijui si Spyro, sijui.
Alafu wanacheza Champions League, but they wako in the final.
Mara wamepewa timu ngumu round of 64.
Spyro.
Wamepewa timu ngumu.
Ah, zimekuwa announced already.
Yeah.
Guys, sijakuwa nikifollow through. Oh my days.
Imetoka tu like leo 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 leo, like a few minutes ago.
Imetoka leo. But you know, even unajua Gor Mahia wanakuwa wamerogwa. When it comes to Champions League, wanapengwa. Ukumbuke tuki
Wamepewa Pyramids. Wamepewa Pyramids round of 64.
I don't know why they're usually like, it's usually, si round of 64, I think ni qualifiers. Inaitwa qualifiers za nini, group stage.
Ni qualifiers.
Nakumbuka Kenya Police hatukufika hata group stage. Sasa nani amekuuliza?
It's round of 64.
Yo! Unakumbuka Gor Mahia walichapwa na Al Hilal juu? Unakumbuka uliendanga stadio time? I think my first interaction with Gor Mahia was the Al Hilal game, the Champions League game. Na walitandikwa karibu 7.
Lakini sahii unafeelaje venye wameperform?
Kuna injuries.
Hata kama sahii wamefika finali na mapena, which walikuwa lucky pia. Sakari angekuwa anapata mabanta zingine hatari, hata angebaki Rwanda. But unafeelaje sahii finali? Unaonaje? Wanaweza hack?
Wanacheza na nani?
Ni Rayon.
Rayon Sports.
Rayon.
Sijui nisemeaje. Mi Gor itona ni pre-season. So in this pre-season I think by the time wanarudi home wanafaa kuwa wanajua timu yao vizuri. Unaona vile wako na injuries mingi lakini bado wana perform.
But wako na depth, hiyo ndio uzuri yao.
They have, yes.
Alafu
Sakari, imagine Sakari anapata starting lineup.
kina Enoch Machaka
Nani Enoch Machaka anacheza. So I think nani aliumia pia, Sili aliumia.
pia, nani, Kapen pia aliumia.
Like they have so many injuries but still somehow wamefika finali. So I think,
Ni hizo signings zenye walido ziliwasaidia sana.
but I'm not going to take anything away from them. They are a fantastic group. Nimeona football wanacheza, hey. I didn't think Enoch Machaka will fit that seamlessly. Of course, bado na feel wana miss Morrison na hiyo box to box yake. But other than that, I think wako poa. Because Tusker did similar, or how will I call it, had an extensive signing period. Pia walisign sana, but hawakufika anywhere. In fact, I think they lost 2 matches. So I think for Gor Mahia, they're showing us that they're ready for the Champions League.
But Tusker, they've been playing good football. You can tell there's been a difference, yeah.
But no results. But no results.
It's like Arsenal ya Wenger, like tiki-taka football.
So wamekuwa wakicheza hivyo hata last season.
Lakini na feel sahii imeimprove.
Hey, last season. Yeah, I think pia.
Ukicompare final ya Mozzart na venye walikuwa wanacheza CECAFA, it's very very different.
Yeah, ni totally, totally different because hey, Mozzart walikuja huko power play. Mi sijai jam na watu hivyo. But anyways, they won. And I think for Tusker, nani has just signed, Pep amesign team yake like yenye anataka.
Yeah.
So he'll be able to achieve with what he's done with kina Fabian and kina Teka. Now wako na backline. Yani imagine kwa backline ya Teka, Abu, the whole, everybody's there.
About
So I think, do you think Tusker will win the Premier League?
top two maybe.
Yeah. FC wakiwa wapi?
Top two ama ikienda wakishuka chini sana three.
Yeah.
But na feel Tusker venye wamecheza, wanaweza contend sana. Na pia na wako na depth. So wanaweza sumbua.
Inaweza kubali.
As in tunajua Gor itachukua hii season, nayo Gor wako na wasee wote.
Kwa kona bro wako na wacha tulikuwa tunasema wako na Harambee Stars.
League
Sasa wako nayo full after addition of Sakari.
Gor Mahia ni kama Bayern. It's like sahii tumeingia nini ya Bundesliga.
Ina produce. Ina produce.
Each and every star from each and every team anabaiwa tu na Gor.
Kama ulisumbua Gor, kama ulibai nani ustriker mwenye alikuwa PS Hans.
Exactly, yeah, unabaiwa. Morrison. Ah, Hansel. Hansel, eh.
Hey, ni kubaya. But also they lost a lot of players in the transfer window. Kina Morrison left.
But si wengi. But their core players wamebaki.
I think there are like 3 players.
Alafu Dancing Rasta Sharif Musa na feel this coming season anaweza jiprove.
You think he can do more? Last season he was among...
Yeah, I feel he can be
Sharif Musa was one of the he could have been player of the season actually after Morrison.
player of the mi nampea player of the season next season.
So next season atashow out.
Yeah. Ai, mbaya. Juu akona last season ilikuwanga na feel strikers wa Gor walikuwa na lack hiyo finishing aspect. Ilikuwanga kuna something tu walikuwa na lack, na sasa hivi venye wako na mastrikers wengi. Kwanza huo kwa wa ulinzi huyu. Hey.
Of course, kwanza, I think in this preseason he scored in I think one of the first games. Nikakaa tu hivi nikasema tu we, nikasema tu we, ni kubaya.
And also in the first game ya CECAFA bado alifunga brace.
And also I think now they were really lacking in that central striker. I don't think with Omala, unakumbuka vile Benson Omala alikuwa very crucial to the project.
Yeah.
So when he left, I think they really struggled with that front line.
Sana. They were depending on their number 10 ama winger.
Yeah, yes. So sasa hivi wamepata mshale, wataua mbaya.
So tuseme tu Gor Mahia, tukue tu wa Kenya tu for once, tukue patriotic, Gor Mahia ishinde CECAFA, si ndio?
Washinde.
Oh.
Nani mwingine ashinde?
Asi unajua nilijua ulikuwanga ishi shwe.
Ah, mi I don't have any. Ni pre-season. I mean, mi shida yangu tu ni Champions League because you know support fully. Champions League go to him.
Pyramids ni team kali, but acha tuone tu.
But I think we'll do our best. Like, I mean, And the only issue I'm having is a lot of their key players are injured.
We always do our best.
But vile nimeona wamefika finali, Sakari tu asipewe pena tena. Na Sakari ajitume. Because when he was in Police, aki hiyo final. Imagine si ndo tungekuwa huko.
But sidhani tunge struggle. Na feel tunge struggle. Na venye hizo exit zimekuwa mob.
But I think there's something absolutely wrong in the core of Kenya Police. You cannot tell me you have lost Sakari, lost Nabwire, lost Aboud Omar. How? That's your starting 11 the whole season.
It's giving Kenya Police ni kama Newcastle.
No.
Losing their key players kila time, each and every transfer season.
But you see, they didn't sell anybody. Other than, I think ni Mavo tu ndo ameuzwa. Sakari alikuwa, I think, free ama nini. Like, I don't feel like there was that financial, like, kuna kuuza and then kupeana.
Oh, kuna kitu. So, talking about Kenya Police and us and them not getting it right venye inafaa kuwa.
There's something wrong there. Watuambie.
Kuna history ya WAFCON.
We? We?
Ama tukae kwanza local Kenya kwanza. Ni kama acha nikupe hiyo time uprocess hiyo stuff.
Acha tufanye tu WAFCON. Guy, wacha niseme initoke.
Okay.
Bro, WAFCON, I think Coach Beldine aligamble na squad. And the reason nasema hivyo si juu mi niko na agenda ama vendetta. Starting a keeper, subbing them in the 30th minute means there's something that was wrong with that keeper from the word go. And as a coach, it is your personal responsibility to know what's going on in the team. The keeper was the reason we conceded those two goals. If by any chance we won even one goal, tulikuwa na some 1, 2, 3 chances. Although Algeria walikuwa wamekaza chuma, we would have gone somewhere. Number two, Algeria's squad consists of a couple of 30-year-olds.
Experience.
39-year-old ako kwa defense. A couple of them. Unajua Kenya, I think ni nani tu, I think maybe Enes Mango, I'm not sure. Na maybe Lona Nyabuto anakaribia 26 hapo, they are 27. Other than that, tulikuwa tuna depend on kina Elizabeth Ochaka.
Na wote ni mayangi.
So, I mean, we needed experience.
Do you feel like maybe unaona venye Spain, let me take you to the men's football. Venye Spain wanakuanga na a certain cohort, mnaingia, mna blend in.
Bas.
Yes, hamtakuwa na hamta reach expectations za wasee, but maybe the cohort watakuwa na that experience, yes, for maybe the next WAFCON ama any other future tournaments zenye zitakuwa.
Wana grow. Aki, me, I'm telling you, we needed kina Corazon. We needed Shilwatsom, ule mzee.
Unafeel aje? But alisha gamble, so
We needed kina Gentrix. Do you know, because this tournament, unajua under 17, under 20, the possibility of playing in an under 17 WAFCON, let's say, or an under 17 World Cup, at that age, a lot of people are in the youth systems.
Yes.
So you're not really gambling with experience. It's more of technique, how much and how badly you want it. But once you start playing the bigger leagues, WAFCON, probably a World Cup, probably an what, a CECAFA, you need experience.
Experience.
You need somebody who will come into this team having participated before. Tuna depend on Rogo ashikilie team yote. When we're listening to the Algeria lineup, 39, 35, those I think a 40-year-old. What?
But okay, tuseme tu coach alifanya ile kitu ni sawa, but sioni akiretain kazi yake after that.
I think, yeah, I don't believe in firing Beldine. I want to understand why those players were not called, because the possibility that maybe aliwaita na wakukam is higher than ye alikata kuwaita.
For real?
Yes. I think there could be, I think the
Kuna Kenyan players tumefika level ya kukataa kwenda national. Unajua hiyo ni stuff nimefeel, najua ni Mbappe anaweza fake injury, Messi, those caliber type of players.
Yes. Because unajua, acha nikwambie, national team is not, yes, it is rosy and everybody's like, oh, the next level.
Hey, but kama hujalipwa, bwana.
Okay, yeah, kuna that aspect, but
There's that as, but I don't know. Me, I'm not going to speculate at all. I just don't understand. Like, explain to me why you would leave kina Gentrix. Explain to me why you would opt for kina Ingesha when you have the bigger Shilwatso. You get? So mi sielewi, like, like mi hata siko hapa kufight.
Sema venye pia Thomas Tuchel alifanya, but niko na
But ya Tuchel iliwork. Tuchel alikuwa najua.
labda sasa labda ingekataa, ndo nasema ingekataa.
But Tuchel alimix. But Tuchel alimix. Tuchel angalia alikuwa na kina Henderson kwa bench. Alimix. Angalia nani, John Stones.
But si kila msee. Okay, unaona tuko na msee kama nani, kina Harry Maguire, kina nani, wase walikuwa at their prime walikosa kuchukuliwa. So kuna hiyo aspect, maybe iliwork, but ingekosa kuwork ingekuwa sani a whole backlash pia. So same thing as Spain, venye wali mix Spain, wali mix vizuri.
Ingekuwa pressure.
There was a blend of youngsters na blend ya experience akina
But Spain si kulikuwa tu na watu wawili wazee, Rodri na Laporte. Kulikuwa mtu mwingine? I think in terms of starting 11, a lot of those guys were very, Oyarzabal maybe 20, 27, he could be there.
in terms of
Nani mwingine?
Raya pia alikuwa bench.
Ah. Unakumbusha Arsenal fans. Oi.
But okay, sijui venye unajua side ya, okay, women's football inakwanga na politics mob sana.
Mob sana. But.
Na feel hata inakwanga na politics mob sana hata kuliko men's side,
No, not really. I don't think
because that's the only, we only get negative news about the women's football.
yeah.
Hatujai ni ngumu sana tupate positive news, maybe wakiqualify ama maybe tukienda kuwatch game zao Nyayo ile time. But acha tuone, maybe it's a learning lesson for the coach.
I think personally na feel Kenya senior team is the weakest among the ranks. We have under 20, we have under 17.
Under 17.
And under 15. We have a good under 15. Under 20 and under 17 are some of the brightest, most exposed. Because unajua kwenda WAFCON by then ni exposure. By the time watu walikuwa naenda, unaona, by the time tulikuwa tunacheza under 17 World Cup qualifiers the first time, walikuwa wamepelekwa Spain na the previous minister, Ababu Namwamba. He took them for a pre-tournament before this tournament. So au madem vile walirudi walikuwa nasema, "Nyinyi kina nani? Tulikanyangana huko, tutawakanyanga pia." So that experience, it helped in those ranks. Under 20 tulikuwa tuqualify World Cup, tukatolewa na Tanzania. Unfortunately, in I think the second last qualification round, tungekuwa pia World Cup. So under 17 and under 20 kuna structure, alafu haina mambo mingi, hakuna master, watu wanachukuliwa kutoka school games. Nyakach wamecheza leo. I'm sure nani was in the crowd, Mildred and the other coach. So they were in the crowd. That's how they do their selection. So under 17 and under 20, hizo ndio teams in the next 5 years tutakuwa tukicheza World Cup ka senior team.
But mu feel pia in the men's side, ma under 17, under 20 zetu bado zinakuanga na so much potential, alafu sijui kunaendaje our make senior team.
Sasa hiyo
Tumekuwa na Wanyama from last year, 2024, 2025 hapo, akitushow selection venye inakwanga biased. Harrison pia hapa akitushow venye selection iko biased.
That's not what shocks me. Senior team ya madem, fine, they're working towards it.
Yeah.
Under 17, under 20, proper structure, mademu wanasikiza coach, hakunanga kesi.
Alafu hakuna ustar.
Na kuna streamlined system. Also having female coaches, aki, we are so lucky as a country. Three female coaches in Harambee Starlets ranks. Perfect. We'll never hear anything underage issues. We'll never hear that. Streamlined, wanajua wameletwa job, wanacheza ball, wanaenda home. Period. But for boys, there's no, sahi hakuna under 17. Mira ndio nilikuwa nauliza, hakukuwa na under 17 World Cup qualifiers ama hizo zinachezangwa na WAFCON? Because for women there's a structured under 17 World Cup qualifiers, under 20 World Cup qualifiers.
Na feel time ya Ababu akiwa kuliko, okay, as much as maybe kulikuanga na negatives, but kulikuwa na positives mob zili happen kwa football community. Na venye saa ametoka, sijui kutakuwaje. Acha tugojee tuone. Na ndio AFCON ndio inakaribia.
Unaona AFCON tukifika mahali
Group yenye tutawekwa ndio itadetermine.
tunacheza qualifiers nini, transfer nini, international break ya kwanza.
But unajua automatically bado tutaqualify. Maybe itakuwa tu a testing ground
Tunacheza South Africa. It is a very good, tena tupatane na nini, the true Bafana Bafana squad. My guy, ile ilicheza World Cup.
But pace ya team zenye zimekuwa World Cup za Africa, bro, hiyo pace ni crazy.
South Africa
Juu zinakimbiza pia European teams na South American teams.
Man.
Kenya, as much as tunajigamba, oh, Morocco ndo tuliipiga na ilikuwa chance squad.
Yeah. I still think mi naona tunaweza make it.
Itakuwa ni ngumu. Selection yetu itakuwa so crucial, lakini
Sasa selection bora wasitulete nani. Anyways, moving forward.
watu wenye hawana club.
Moving forward. But definitely I think Harambee Stars, Benny will surprise us. Watu wataamini lakini atatusurprise.
But na feel ata field foreign players.
Kwanza wakimake mistake watupe group yenye iko na a Morocco or a Senegal. Woo. Former champions. But I think it's possible. I definitely believe that Benny knows how to handle tournaments.
But after the AFCON naona ni kaa ata step.
Ataenda mapema sana. I think after I
So he's using the AFCON to market himself kabisa.
actually I think the South African job is available. The head coach.
But yeye anataka club football, alisema anataka kitu ako engaged each and every time.
Ah. And okay, not maybe, probably hata si South Africa. Inaweza kuwa team ya South Africa. Because I don't know if Hugo Broos is leaving.
But do you feel like unaweza kuwa kwa technical team ya Manu alafu uende kucoach nini, local team mtaani?
Hugo Broos aliwapea campaign fiti. Si but alianza hivyo.
Ushafika Manu, like unaweza, uko na chance za kurudi Europe. Na feel hiyo ndo target yake, ama maybe a top top team in maybe Tunisia, Libya
Siende basi afanye ama aende division championship kama Lampard. Ang'ang'ane na team.
maybe, yeah. Kuna hii stuff imekuwa ikihappen for the last few months, high school games pale Mpesa Foundation Academy.
Okay.
Ile crowd imekuwa hapo huwezi compare na, sorry to say, Sofapaka vs Bandari hivi, haiwezi jaza wasee kaa hao.
We. But unajua club foot nini, high school football ni different. High school football haikuanza juzi.
From way, way back.
KSSA has been there from years. So they didn't just build an audience like that. It's always been there. And then saa kitu yenye watu wajui ni Kakamega High School kuna following. St. Mary's Yala iko na following.
Highway.
Highway iko na following. Tononoka iko na following. Ta zote. So I think the problem with Sofapaka and maybe Bandari is they don't create a community. Because high school games zinakuanga na some sort of belonging. For example, we kama ulipitia Highway, unaenda kusupport nani huko?
Of course.
And you see, for schools, it's easier to create that community because already wako na zile namba za, for example, Highway wakwambia, we've had in the past 10 years, we've had over 20,000 kids. Already hiyo ni following ya 20,000 yenye shakam.
But all in all, bado na feel high school football yetu iko so properly marketed than our top league. Ukiangalia sponsorship, KCB venye walikuwa wamekam, ndio Safaricom. Kuna magame zingine hadi zilikuwa zinachezewa Western, ungewatch kwa YouTube. Hiyo ni zinastreamiwa.
Nasema watu invest.
This is high school football. Sahii ukiambia boys wetu kirag za ati sijui kama si Azam tuende tukawatch sijui game AFC wapi, ni ngumu. Accessibility ya top teams ni ngumu kuget. Hadi highlights za high school football ziko mob.
Ziko mob sana.
Kwanza za Tea pale Twitter, anakwanga ametubless mbaya.
Even on YouTube, like just go and search like Highway versus Menengai. Bro, they're like 15. Ko tu hivi.
And there are reels, kuna post, alafu kuna that banter.
Kuna banter ya schools. And then also I think look at it this way. KSSA has been structured in such a way that teams represent regions.
Yeah.
So kama sisi Nairobi after Highway atoke, hatuna mtu.
Ni hivyo.
Kakamega is from Western. No. Yes.
Yes, alafu sasa St Mary's Yala ni side ya Kisumu.
Kakamega, alafu Yala. Bas. So you see, ina hiyo already una feel ni kama Mombasa United wakipanda. Watu wata feel juu mi niko from Mombasa na feel I belong here. So kuna
Tuli expect Bandari, but ni poa pia Mombasa imekama.
Mombasa United. Bandari haita make sense because Bandari is more of, nitasemaje?
Ni kaa corporate.
Ni corporate.
Corporate.
Na nimerealize corporate ukiwapea football club, it's very difficult for them to the ideologies on marketing are very different from the kawaida mwana, like how to reach the kawaida mwananchi. Because I saw this with SportPesa and I really loved it. SportPesa wamemaster the art of, and not only SportPesa, several betting companies, they've mastered the art of creating communities. So like they went to Murang'a Seal and had like a fun day. You see, they started selling jerseys. They started giving awards to the best fans. See, so hiyo tu mentality, hiyo tu ya kucreate hiyo ka community.
Self of belonging.
Yes, because that's what school games. Wacha nikwambie, people are not there because that they like the school. It's because they represent that community. They represent those certain people. So ndio maana school games haitawahi toka out of. And najua wanajua ball. Other than that, the quality of football.
Stop.
Nakumbuka nikiwatch ball nilikuwa nasema intensity.
Na ni tikitaka.
And you know, there's something that people don't know. Hizi school games zinachezangwa daily. So huyu mtoto amecheza 5 games 90 minutes.
Five.
Me at my age I cannot do that. One game every 3 days.
Na kuna time ulikuwanga umeproposiwa tuingie Harambee Starlets.
So hata ndio juzi nilikuwa nakaa hivi najiuliza, nikiwa 18 ningecheza game 5 in a row. So two things. Either investment yenye iko huko in terms of caring, not even training, physical health.
Training facilities.
How do you keep somebody in fitness for 5 days to be able to play 5 days in a row? 5 days. You're playing 3 group matches, a semi-final and a final. 5.
But imagine you can ukichukua high school, mi nilikuwa nacheza school team. Kuna venye, 'cause unajua immediately after classes it's training. Immediately after classes ushakuwa conditioned kutrain, mwili isha adapt, ishakuwa fit.
So mwili ina adapt.
Alafu after hapo ongezea PE. Ka kuna siku za games ndio mnacheza cheza tu ka five aside hapo kando, like you're so into football kabisa. Sasa ukiambiwa ati kesho tuko na game after kuna time hata tulikuwa tunacheza games mbili a day, hizi opens. Ungejipata umecheza games mbili ndo qualify kwenda Sunday.
Next round kesho.
Yeah.
Hey, but the intensity, 90 minutes.
Ilikuwa hectic though.
Even your muscles, recovery time.
Ah, ni uzee. No.
No, leave, stop looking at it from my perspective. Kina Lamine Yamal, they're not allowed to play those many games. In fact, wanacheza even 3 in a week. Injuries. Lamine Yamal got an injury, didn't he?
But this is African football. But ukiangalia for European, unaweza pata haitakuwa consecutive, but of course intensity ya Europe ni different than here. Ni venye huku
Sasa nikwambie, intensity ya school games is just here. You see, European football is here, school games is here. Intense. Nilikuwa na watch ball hivi nasema, yani umekimbia 90 minutes.
mse amefikia.
Umekimbia, there's a boy who was playing in Menengai.
Yeah.
That short man ran 90 minutes. 90 long ball tu hivi siaka.
Sasa alikuwa anacheza fullback.
Alikuwa anacheza, alikuwa tu winger, but alikuwa ule winger mwenye ana drop kwa box kabisa.
Wanapanda. But I guess
Na intensity ya school games
ni system zote, imagine ni system zote za high school zinakuanga tu hivyo.
and then African football is not only tiki-taka and speed, physique, physicality.
It's physique, yeah.
Uko unapigwa, tunasukumwa kwa crowd, unavutwa na crowd.
Hata unaweza tukanwa nini.
So even I think when people talk about it, the intensity in Europe is high, the intensity in Kenya school games plus physique, plus kuna wasee wenye ni ugali tu amekula. That hiyo nini nitaje? Hiyo awareness and understanding ya game haiko as high. So most of the times mko tu
'Cause unajua ni si technical sana.
it could, like for Highway, I'll not lie to you.
So
Highway is a proper technical team.
okay.
Walikuwa wanacheza pasi zingine mimi sijaiona. Like hata walikuwa wanani surprise. It's a proper technical team.
But you know,
But wanakutana na team yenye physique.
ni physical.
Bro, mtu anakukula unaenda tu.
But unaona ka Highway identity yao from kitambo. Hata Nairobi school zenye zinakuanga Jamu, Highway, zote zinakuanga mostly tikitaka, eh.
Upper Hill.
Ukienda Western ni more physique na kibuyu. Unaweza wekaje hiyo kibuyu?
Yeah.
Na defender ni no nonsense, like nikaa kipuyol hivi.
Power play.
Hakuna ati story ya ati ball playing defender sijui nini. Ah, ni traditional.
Yeah, huko. Kama
But na feel okay, sijui, maybe hizi investments zikiendelea kukam, maybe High school games inaweza kuwa a proper proper place for hata teams zenye ziko nje. Achana na top teams.
Sasa tunaenda East Africa.
Achana top teams zenye ziko huku. Unajua tuseme venye Kach itaenda hiyo TZ huko, utapata maybe ni hiyo team pekee watascoutiwa, but unaona maybe in the next like 2 to 3 years unaweza pata maybe hypothetically scouts wa Yanga ama kitu kaa hiyo wamekaa coach games, wataspot ule msee fulani, wana ule msee naye anajua ball, tunaweza mdevelop. Inaweza kuwa ni ground fiti sana ya kudevelop players actually.
Actually nilikuwa nimekaa hapa kwa ground, Muluya ako pale. Coach wa Sharks. Because him he's very talented. Aroko alitoka school games.
Yeah.
Kina acha sijasema, sitasema Kevo. Kina Umala walitoka school games. Hiyo squad yote ya kina, hata actually walitoka Chapadimba. So there's these coaches are really scouting, like they're doing their best, but unajua hakuna under 17, under 15, under 20 system ya Kenya. Tungekuwa nao wase, mbona unaonanga kina Mildred wanatoanga mateams kutoka wachezaji kutoka mashule? Si hatuna under 7. Wewe nikikuuliza sasa under 17 coach wa Kenya ni nani? Hujui?
But kitambo kulikuwa nayo.
Wangepea tu Muluya once. Ishe hivyo to accept. Because you're allowed. Beldin coached Kenya Police and coached the women.
Okay.
So why not?
Anyway, wacha tuone.
But nani wameshinda Kakamega? 3-2.
But walifanya comeback. Nilikuwa nafuatilia nikiwa pale kwa desk. Kuna free kick yenye St Mary's Yala. We is it the same person mwenye amekuwa akipiganga mafree kick kama hiyo team ilichujwa?
Watu wanajua ball. Hata sijui, hata sija, unfortunately hata I was not able to catch the final. But nimekuwa nikiibaiba time.
But kuna player fulani amekuwa from that hizo sides, like each and every time anapata free kick, he's a specialist, dead ball specialist.
Amelipwa ku
Amekuwa hiyo ndo kazi yake tu. Sijui kama ako good on the ball, but each and every time anapata free kick outside the box, bao. Ikuwe ni mbali, ikuwe ni karibu. Sijui, I guess walichujwa ama maybe ndo mse wa St Mary's Yala.
Ndo St. Mary's Yala.
'Cause hiyo tech, bro, what, hiyo tech ni crazy. Ilikuwa inanigave vibes za kina Santi venye alikuwa anapiga hizo free kick.
Walai.
Na ni top bin, anaweza give a good run for his money.
Abud, kitu yenye huchanganya watu ni the fact that he's left footed, so you can't predict his movement.
But the tech.
So akiwa left, unajua ukiwa right footed, definitely there's only two places you're going, either over the wall or around. When you're left footed, you can do whatever. You can put middle, you can put this side, you can put that side, you can put it anywhere. So Abud, there's a time we were doing like content. I was like, bro, how are you doing it? How are you doing it? How you? So mguu yake mi, I don't know, calibration ya mguu ya left footed ni different. We ni mlefty.
Thank you.
Kwani influencers wote ni wa lefty?
Thank you.
Unajua hata Omondi ni lefty.
Hata boys wetu Chismo.
Haya, hata nani ni lefty?
Nani?
Nani? Ivano.
Bedhi Ivano anafaa kuja next week. Oh, wow, nimekumbuka.
Yeah, left footed people.
But sisi malefti tunakuwaga hivyo. Mimi ni ACL.
Unacheza Man U versus Arsenal? Ama unaenda huko kupata ACL?
Wakinichagua tutakuon.
Wakikusign.
Tumekuwa tukienda hizo mazido, wameona vitu mbili tatu tumefanya.
Una potential.
I'm open, but agent wangu hapa kando ataongea na nyinyi. Huyo ndo ananisimamia hizo story, hizo talks.
Wapi? Mi nasign watu wa Manchester United buddies. I cannot support Arsenal until I, eh?
Si mimi no.
Mbona ni support Arsenal?
Si nasema wewe ndo utaninegotiatia hiyo deal, wakikuja kukaa Vini.
Oh, tena ni tena try.
Unaona hiyo speculation za Vini.
But I think idea ni kila mtu acheze. So wata rotate as many players as possible.
But nimeona watu wamesign hadi Arsenal wamesign Harrison, ex KPL player.
Bro, mi nimeona hiyo lineup nikasema you guys did not come to play, my G's.
Hadi Tevo.
Hata Tevo, hata nani, kuna huyu kijana anachezanga matona mingi. He's very good.
Wako na locks.
Very talented.
Amekuwa kwa matonadi zetu.
Meh, guys.
But ni mse physical, anakuanga mse physical mbaya.
Shida yake tu ako na nini? Ako na short fuse. Wewe mnyang'anye tu ball.
Anakuwaga ama mguze kiasi anajam mbaya.
Ay, ay, ay. But it's okay. Wamesema wana reinforce.
Acha tuone, acha tuone.
Hata Man U naona wanaleta machinery. Ni vile tu hawatafanya unveiling, mtaona kwa kiwanja.
Acha tuone kama ni maybe ni sisi, kama tutachaguliwa, kama tutaitwa. Tunangoja hiyo simu, hiyo phone call.
Imekuwa fiti.
Yeah.
Nashukuru sana.
Thank you.
Umekam. Hopefully pia si tuta crossover overboard.
Tutawa invite, my guys.
Tufanye hiyo crossover episode. Na Kelly pia namtafutia, tunapanga trivia.
Ah, atakam.
Tunapanga trivia kuja hapa tuone hiyo ball knowledge yake, kama kazi ni kuinterview wasee.
Ashande. Mazee anafaa kukuwa na kitu.
Nafaa acha tuone ball knowledge yake iko aje.
Ah.
Kaa ni kuinua two weights.
We, umeanza kuwa personal.
Tujue saa. Unajua kuna boys wetu pia weights pale. So atapelekana.
Lakini mbona yeye nini? Mbona ama nikununulie supplements na protein.
It's been like
Okay.
two una clock 2 years.
Ama nikuja ni lift na wewe nikumotivate.
Almost.
Akiwa imetoka vibaya.
Yo motivate.
Guys, cut the cameras.
Okay, unaweza plug pod.
Oh yeah, so tuna host podcast inaitwa Beyond 90. I am a host with my co-host Kelly Talksport. Tuko na channel pale YouTube, follow us on Instagram and on TikTok.
Yeah.
Yes. But yetu ni banter, yetu tu ni kutusi watu. I think you'll enjoy, especially if you're an Arsenal, if you're a Manchester United, Man City, Liverpool, Chelsea. Hapo tuna cook Arsenal like crazy. So make sure you follow. Yeah.
It's been a good show. Thanks sana once again. Sisi tufollow pale Zoza Sportscast, road to 30K.
Yay!
Manze, pale YouTube.
Imekuwa good.
Enyewe ni God. Pale TikTok, road to 200K, kindly tufikishe hapo. IG tuko almost 3K. Mimi sijui kwa nini IG watu wanapenda aesthetics sana. Sielewi. Huwezi compare na TikTok, but anyways. Kwanza hapo kwa subscription, road to 30K. Kindly subscribe. TikTok Sports Creator of the Year bana, tusimalize mwaka hivyo.
Kama mjasonga songa.
Kama tujasonga songa.
Utauliza, mlishinda last year lakini mmedu.
Manze. But YouTube, yeah, YouTube tumepush.
But you're doing well on TikTok.
Tumepush crazy. But thanks sana. Subscribe to Beyond 90, tutakuwa bado huko. Season ikianza, si ndio?
Tutawapanga probably in the next like 3 weeks hivi.
Haina shida. It's been Jonito Kiragu leo anakunywa supu mtaani. Nasikia mambo ya kizungu kizungu, msa anashinda akipigwa banta na hiyo stuff. But ako na dictionary sahii anapiga piga ma vitu zake za kizungu, but yeah, subscribe to Zoza. Cheers.
Turus.
Turus.